Ukimpata rafiki ambaye unayepata tatizo alafu badala ya kukwambia, instead of kukwambia unafanyaje, anakwambia tunafanyaje, huyo ndio anakuwaga rafiki wa kweli. Lakini kuna wale marafiki ambao tuko nao sasa hivi, ukiwa na kitu wanakuwa pamoja na wewe, ukiwa hauna kitu basi kila mmoja anatafuta njia yake. Hao ndo marafiki ambao wapo kwenye karne hii. So kuwapata hao ambao ukipata tatizo lako anakwambia tunafanyaje, mshukuru sana na mshikilie sana, kwa sababu katika 100 kuna mmoja au wawili.
Yeah, someone special out there.
Sasa you can imagine. Mara nyingi sana watu wengi ambao tunakuwa nao karibu ndo watu ambao wanaongoza kutuumiza.
Kabisa.
Yaani watu wengi ambao tunakuwa nao karibu ndo watu ambao wanatuongezea matatizo.
Watu ambao unawategemea ndo wanakuangusha.
Sijui unaelewa, matatizo mengi sana ya watu wengi yametokana na marafiki wao wa karibu ambao walikuwa wanawaamini na kuwakubali.
Heart. So painful. So painful, so painful.
So ukimpata yule wa kweli kabisa, mshikilie sana.
Shikilie. Yeah.
Sasa hivi marafiki wetu ndo wao ambao tunashare nao watu wetu. Sijui unaelewa, yani rafiki yako wa karibu ndo yule ambao unashare mtu wako. Marafiki wengi wa sasa hivi. Kwa hiyo ukimpata yule ambaye kiukweli kabisa anathamini kwamba huyu ni rafiki yangu, jambo lake la kwangu la kwangu.